Mtazamaji wa TBC1, karibu katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali vya hapa Sabasaba. Taasisi mbalimbali, kampuni zipo hapa na zinatumia uwepo wa TBC kujitangaza ziwafikie wateja mbalimbali ama wale ambao wanahitaji huduma husika. Sasa ukija hapa na kuomba sana, tembelea banda la Ali Hassan Mwinyi. Sasa hivi ni wapo wengi kampuni za kimataifa, lakini zipo pia za nyumbani hapa. Mojawapo ni Amacha Credit. Hawa bwana wanakupa mkopo faster sana. Mkopo yani nakwambia hivyo ni faster. Unaweza ukaja hapa hapa leo leo mzigo ukaingia kwenye akaunti hapo. Tutajua ni vigezo gani uweze kupata mkopo, lakini mimi kilichonifurahisha zaidi ni riba kuwa ndogo zaidi. Mimi nisipige maneno, nizungumze hapa na Hairet Dai ambaye ni mkuu wa kitengo cha masoko na mauzo, aweze kutupa maneno kuhusiana na Amacha Credit ambao hapa wamekuja na issue nyingine, back to school, yani mambo ya ada. Endapo kwamba hauna ada, mtoto hana ada, basi nao pia wanatoa ada. Lakini tuzungumze kwa ujumla kuhusiana na Amacha Credit. Habari ya kwako?
Salama.
Nipo tofauti wa taasisi nyinginezo na kampuni yenu katika swala la utoaji mikopo?
Sawa, tofauti yetu ya kwanza ni kwamba kwa kipindi hichi cha Sabasaba tumeweza kuwajali wafanyabiashara na watoto pia ambao wanarudi mashuleni. Hivyo katika Sabasaba hii tumewaletea product tatu tofauti. Ya kwanza ni ada stress free, lakini tuna import duty stress free, lakini pia tuna tender financing stress free. Tukianza na ada, tunamaanisha kwamba Amacha Credit italipa ada ya mwanao, lakini wewe mzazi utatulipa kidogo kidogo kwa riba ndogo na kwa urahisi zaidi. Lakini pia katika import duty stress free tunamaanisha kwamba tutakulipia mzigo wako uliopo bandarini ili uweze kusambaza bidhaa zako au uweze kutoa mizigo yako bandarini kwa urahisi kupitia Amacha Credit. Ina maana kwamba tutakulipia na wewe utatulipa kidogo kidogo tena kwa awamu. Lakini pia tuna tender financing kwa wale wafanyabiashara ambao wanatenda mbalimbali mashuleni, iwe ni serikalini au sehemu yoyote, basi pia nao tuna finance mpaka 0% ya tenda zao walizopata.
Hongereni sana.
Asante.
Tuzungumzie ile kwa ujumla sasa. Mimi nataka mpunga. Hem, nipe yale masharti ni yapi? Nije na nini na nini na ile riba ni asilimia ngapi kurudisha?
Sawa sawa. Kama ambavyo tunajua BOT ilitupa mwongozo, basi ukifika kwetu kama ni mfanyabiashara inabidi uje na TIN number, leseni ya biashara, bank statement ya miezi 6 hivi karibuni, kopi ya kitambulisho chako cha taifa na passport size 2. Lakini pia usisahau kuja na mdhamini wako. Hivyo hivyo kwa mfanyakazi inabidi uwe na salary slip ya miezi 3, bank statement ya miezi 3, kopi ya kitambulisho chako cha kazi na taifa na passport size 2 pamoja na mdhamini wako. Lakini kwa urahisi zaidi kwa mfanyakazi wa serikalini ana uwezo wa kuchukua mkopo kupitia ESS Portal. ESS Portal inawarahisishia wafanyakazi wengi wa serikalini kupata mkopo popote watakapokuwepo. Lakini kama mtu yuko ndani ya Sabasaba na amepata ugumu, basi anaweza kutembelea mabanda yetu katika International Hall na akapata huduma hiyo papo hapo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa muda gani? Nimekuja na vyote vile mnavyohitaji, viambatanisho. Napata mpunga kwa muda gani? Ndani ya muda gani?
Kwa ESS unapata ndani hata masaa hayawezi yakaisha, kwa sababu ESS ni kitu cha kidigito kidogo, kwa hiyo ni chap chap kama songesha. Lakini pia kwa mikopo hiyo mingine ya kawaida, mfanyabiashara ni ndani ya siku moja tu tunakushughulikia na unapata tena kwa riba ya 3.5, na 3.5 hiyo ni reducing, sio straight kama wanavyofanya wengine.
Hiyo kwa mwezi ni 3.5.
Ni 3.5 tu.
Bana, mbona mambo kitonga hivyo?
Mambo kitonga sana, na muda wa marejesho ni flexible, kwa maana kwamba mteja unachagua ni ndani ya mwezi mmoja mpaka miezi 12. Kwa mteja unachagua unataka muda gani.
Kuna yule ambaye ana mashaka kidogo.
Yeah.
Mtoe mashaka kwa kurifaa wale ambao wameshapata huduma zenu.
Ambao wamepata huduma zetu ni wengi sana, lakini unajua mikopo ni siri ya mteja na kampuni. Kwa hiyo hatuwezi kumtaja mtu direct, lakini waliopata manufaa ni wengi, na ndio maana mpaka sasa tumefanikiwa kufungua matawi mengi zaidi ndani ya Tanzania katika wilaya na mikoa tofauti. Huduma nzuri siku zote ni ile ambayo inasambaa zaidi. Kwa hiyo kama ingekuwa ina mashaka, sidhani kama tungekuwa tumefungua matawi mengi hivyo, lakini watu wengi wanasifia huduma zetu ni nzuri na wengi wanazishambulia sana.
Sawa. Zipo kampuni za matapeli, mambo ya mikopo sasa hivi. Nyinyi mmeruhusiwa na mamlaka husika, BOT wanawafahamu, hakuna longolongo?
Hakuna longolongo kabisa. Labda kwa taarifa nikupe ndugu mwandishi ni kwamba saizi Amacha Credit tumetimiza miaka 15 ya kutoa huduma hapa nchini Tanzania, lakini pia tumesajiliwa na BOT na sheria zote za BOT ndizo tunazozifuata. Kwa hatuna wasiwasi kabisa, na headquarters zetu ziko pale Mikocheni kwa Osama, kwa mtu ambaye anataka kututembelea live katika ofisi zetu ili kushuhudia. Lakini pia wanaweza kutupata kwa namba za simu 0621 38 93 93. Muda wote ukipiga unapewa huduma. Kwa mwaka huu 2025 Amacha Credit tumeweza kujishindia tuzo kama kampuni ya mikopo bora inayoongoza kutoa mikopo jumuishi barani Afrika. Imagine ni barani Afrika. Kwa hiyo ni nchini na nje ya nchi tunawakilisha vizuri sana.
Sawa, pata mkopo kutoka kwa Amacha Credit. Ingia hapa katika banda la Ali Hassan Mwinyi uweze kukutana na Amacha Credit uweze kuhudumia swala zima la mikopo. Hakuna longolongo. Umesikia tuzo hiyo ya Afrika? Unangoja nini sasa? Karibu sana Sabasaba 2025, tangaza nasi TBC.